إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kupata kisomo kitukufu kutoka kwa mwanafunzi wetu Tahir Ali Alwi, ningependa tena kuchukua fursa hii kukaribisha wageni wetu katika ukumbi wa Munawar ili kuja kuzungumza na wanafunzi wetu na kuwapa moyo juu ya mustakabali wao wa kimaisha. Na hili tumelifanya ili kuja kutuongezea nguvu, kwa sababu haya tunawafundisha ndio hayo hayo, na kumwalika mwenzako ni kuja kukupa nguvu na kushajiisha katika jambo zuri kama hili. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ya kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya. Na hili ya kupeana nasaha na kuelekezana katika mambo mazuri ndio leo tumefanya sisi umati Muhammad tumekuwa umma bora. Insha Allah, barnamiji yetu baada ya utangulizi tutakukaribisha wageni. Wakimaliza, tunaomba tupewe fursa ndogo kwa wanafunzi, labda wangekuwa na maswali mawili matatu watauliza, alafu tutafunga programu yetu hii au barnamiji hii kwa kalimatu shukr ambayo itatangulizwa na mwanafunzi wetu wa Munawar. Napenda kuchukua fursa hii tena kuwakaribisha wageni wetu, kiweko mzee Babu Ali, Al-Akh Jamal, Sheikh Omar ambao maarufu ni Omi, yeye ni coach wa boxer, atatuelezea pia mawili matatu, na Abu Shuraim. Nachukua fursa hii kuwakaribisha na naacha usukani kwa Al-Akh Al-Ustadh Abu Shuraim aendelee na program palipobakia inshallah. Sheikh Abu Shuraim, falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni usingizi ama? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, napenda kuwapongeza walimu wa madrasa hii pamoja na viongozi wao kwa kuweza kutuita sisi ili tuje tushirikiane na wao katika suala zima la kuwajenga vijana wetu. Na nikiangalia pale nyuma naona tuko na maustadhi ambao kwamba ni walimu zangu pia. Kwa hivyo hivi ninavyozungumza hivi sasa hapa natetemeka, lakini insha Allah na imani Mwenyezi Mungu ataweza kunipa moyo thabit niweze kuendeleza barnamiji hii ambayo ndugu yangu Ustadh Salim ameniwakilisha niiendeleze inshallah. Inshallah barnamiji tutaanza na mzee wetu Babu Ali ambaye yeye ndiye mzungumzaji na ndiye mlezi katika yale mazungumzo yake, na imani ya kwamba kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa na sisi katika mazungumzo yake, basi na imani akitoka hapa atatoka na faida kubwa na atatoka na misimamo tofauti na ile ambayo kwamba iko katika ubongo wake mtu. Labda ulikuwa na msimamo ambao kwamba ni mbaya, Na imani ukimsikiliza babu vizuri utatoka hapa na msimamo tofauti. Thumma baada dhalika tutakwenda kwa kocha Omi. Baada ya hapo tutakwenda kwa Sheikh Jamal, lakini pia tutakuwa na ukumbi wa maswali au ukumbi wa mchangio kwa yote ambayo kwamba atakuwa na swali kwa yale tuliyozungumza atauliza, lakini pia kwa yule ambaye kwamba atakuwa na comments, atakayekuwa na maoni pia tutayapokea maoni yake. Huenda maoni yako yakawa yenye kutufaidisha zaidi kuliko hata yale tuliyozungumza sisi. Kwa hivyo moja kwa moja nitachukua fursa hii kumkaribisha babu wetu ili aanze yale ambayo ametuandalia kuyazungumza inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo kwetu ni heshima kubwa kupewa nafasi hii kuja kuwapa nasaha ya kimasomo, ya kimaisha. Tuwashukuru kamati ya Madrasatil Munawwara, Sheikh Hassan Faraj kutupa uwalishi huu, Sheikh Ali Salim kuwa nasi katika kutuhimiza katika kufika katika kikao hichi. Vile vile nawashukuru walimu kuipa sifa shule hii Madrasatil Munawwara, sifa ambayo leo inazungumzwa katika madrasa ambayo imefaulu pakubwa sana kimasomo. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu jazaa al-awfa. Mwanadamu, Mwenyezi Mungu atuambia kwenye kitabu chake kitukufu, huna kitu ambacho wewe utakipata isipokuwa kile ambacho wewe umestruggle nacho. Vile vile wa anna sa'yahu sawfa yura, katika hilo struggle ambayo wewe umejitolea au umesacrifice, hili jambo lako litakuja litaonekana. Thumma yujzahu jazaa al-awfa, kisha hutanyimwa wewe reward, utapawa according kwa ile sacrifice yako. Kwa mfano, wewe una eka 10 za shamba, wewe ukalima eka 2 peke yake, ajira yako sikuwa una eka 10 utavuna eka, kwa sababu title deed yako ni ya eka 10, utavuna eka 2 zile ambazo wewe umestruggle. This is the law of the universe. Inakupa kile ambacho wewe ulistruggle nacho, ile investment ambayo wewe umefanya katika kuattain goals zako, katika kutaka mambo yako, utalipwa accordingly zile nguvu zako ulivyozitumia. Katika safari zangu nilipokuwa India, niliingia katika hoteli moja, wana koti niliipenda sana ile koti, yanasema karma has no menu.
Karma has no menu. You are served what you deserve. Manake ni kuwa karma haina kitu utapata isipokuwa kile ambacho wewe ulichokituma. Utakuta maneno kama haya hawa Wahindi wanayapata wapi haya? Isipokuwa wanarifaa katika hadithi ya Bwana Mtume isemayo albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut i'mal ma shita kama tadinu tudani. Hii ndio karma. This is the law of the universe. Asema fanya wema vijana, this is the message. Fanyani wema, kwa kuwa utakalofanya wema wowote ule wema wako hautapotea. Wadhambu la yunsa, na utakapofanya ovu ujue uovu ule hautasaulika. Wadayanu la yamutu, na mlipaji hasinzii halali, atakulipa vile ambavyo anakuona vyale matendo yako. Wadayanu la yamut i'mal ma shi'ta. This is the freedom to choose. Watakatagua nini katika maisha yako? Kama tadinu tudani, utakachopanda wewe ndicho ambacho wewe utakivuna. Hakuna kupanda kabichi ukavuna kareti. Kile utakachokipanda wewe ndicho utakachokivuna. Hino ni hadithi ya Bwana Mtume. Wasema your mind is a garden, your thoughts are the seeds. You can grow flowers or you can grow weeds. Mind yako ni shamba, ni bustani hili. Fikra zako wewe ni mbegu. Sasa watagua imal mashita, watakapanda nini wewe ndani ya maisha yako? Watakapanda maua in a sense, kwa kuwa mambo mazuri wewe watakakuwa kijana ambaye utakuja utajike, au you want to grow weeds, watakakuwa wewe kijana ambaye wewe leo watoka shule hakuna mtu wa kukutanganyia mato wewe. Hivi ndivyo ilivyo. Binadamu peke yake ndiyo alopawa nafasi ya kutabua ataka nini, imma shakiran wa imma kafura. Peke yake binadamu baada ya kupawa all the senses, yeye ndio akapawa utauzi, atague atakakuwa mtu aina gani. Amepawa chombo, the brain capacity hino. Mwenyezi Mungu atueleza nini ndani ya Qur'ani? I'mal mashita, fanya utakalo. Amepawa kitu ambacho ni kitu kitukufu sana. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, ni sura twaisoma usiku na mchana, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, sisi tumemuumba binadamu in the best form, best sight, best brain. Hakuna kasoro katika huyu binadamu tulivyomuumba sisi. Binadamu huyu, the brain capacity, mpaka sasa wale waliojenga mapyramid, wale waliojenga the tallest building in the world, wale walio invent internet, wale waliojenga the Great Wall of China, they have used capacity 12% of the brain capacity. Maajabu haya kabisa. 98% it's unutilized mpaka sasa. Kwa hivi huyu ndio binadamu tuliomfanya sisi, tumempa kifaa ambacho aweza kufanya kitu chochote atakacho. Ni yeye atague atakaishi katika maisha ya aina gani. Freedom to choose. Wewe binadamu, mimi, sote tukisema sisi binadamu, we are the programmers of our life. Chungwa haliwezi kugeuka likawa ndimu, likawa kiazi. Vile vitu Mwenyezi Mungu tayari ameviprogram haviwezi kugeuka. Chungwa likasema leo mimi nachoka, mimi watu hawanili sana, nitaka kuwa embe. That can never happen. Lakini binadamu wewe una freedom to choose. Leo ukiamua mimi somo hili, ingawa mimi nasoma somo hili, mimi sio mzuri sana, I'm not good at this subject, I want to change. Mi naona nitukue somo kadhaa, mimi nataka kuchukua medicine sasa. Wewe una freedom to choose, wageuka, wataka kuwa mtu aina gani? Vile vile wewe waweza kugeuka, ambapo si kwa uzuri tena. Mwenyezi Mungu akamaliza aya akasema, thumma radadnahu asfala safilin. Binadamu huyu atatagua mambo, atakuwa chini kuliko chini. Hivi ndivyo alivyo binadamu, atakwenda kula vitu mpaka utasema huyu si binadamu tena huyu. Leo kuna uraibu wa kila aina, na mimi niko hapa kueleza, kuleta mzinduo. You are all born geniuses. Usipate hilo nafasi ukarudi ukawa zaidi ya mnyama, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, ulaika hum kalan'ami bal hum adall. Anakula vitu binadamu, akili anaicorrupt mpaka wewe ukimwona mnyama na mbuzi utakuta afadhali mbuzi kuliko binadamu. I have to mention vitu kama hivi, tuwe na hadhari sisi, visije vikatugeuza tukawa influenced. Vitu kama mongokaa 20 30 shillings wewe unakula. Nakumbuka ukitoka hapo una kitu chengine kitafuata baadaye. Kuna sigara, kuna kupawa mpaka mabangi, mtoto akavuta mpaka anageuka, unakuta si binadamu tena, anakuwa zaidi ya mnyama. Alfajiri mimi nikienda msikitini, kuna kijana humkuta mimi naenda kuswali alfajiri, ukimwona hali aliyo utasema afadhali ni mnyama kuliko alivyo yeye. Amekaa usiku kucha azungumza peke yake, usiku kucha amekaa mahali anakusanya vijiwe akipanga mpaka sitwenda alfajiri, yuko hapo azungumza peke yake. Hii ndiyo hali ambayo, this is the message ambayo if you don't cultivate your mind, ukajua wewe wataka nini, uko hapa kwa malengo gani, utakuta mind vile ambavyo utaifidi ndivyo vile ambavyo itakupa wewe. Garbage in, garbage out. Ukiweka projector ukatia CD ya Risala, huwezi ukioni ukaona Manchester wacheza kule, utaona is a joke. What you feed in ndio nde yako itatokeza, uwe vile ulivyo ndani itaonekana. Kwa hivyo mind saa zote inakukanya, mind inakwambia there's a lot of negativity in your mind. Mind haikwambii mambo mazuri. Yaidukumul fakra, ashaitanu yaidukumul fakra wa yaamurukum bilfahshai. This is how the mind works. The moment wewe ukiondoka kwenye conscious yako, kwenye spirit yako, halafu uwe totally with your mind ambao ni shetani. Akwambia nini shetani? Yaidukumul fakra, ya kuamrisha kwa kuwa wewe utakuwa fukara, wewe huta attain ile target yako, knowledge ambayo wewe wataka wewe hutafika kwa sababu kadha kadha kadha. Always inakupa defeat thoughts. Mimi katika kusoma nilikuwa na deskmate wangu mimi. Huyu deskmate, he was considered as a class dummy. Tukatoka shule tukawachana, mimi nikaenda zangu up country. After 15 18 years mimi nikarudi. Kurudi nikawa nafuatilia masomo ya watoto wangu. Ikawa siku moja kuna watoto wanazawadiwa kule Islamic Center. Mimi nikaenda, watoto wakapewa zawadi, halafu ikaja announcement. Announcement yasema hivi sasa twataka mzawadia yule aliowatan wale watoto mpaka wakawa magenius katika mathematics. Sasa huyu sisi twataka mzawadia. I was so eager, nataka kujua ni mtu aina gani huyu. Holi imejaa Islamic Center, wanafunzi wamejaa, asimamishwa mtu aliowageuza hawa vijana. Nikawa na hamu kubwa sana. Akitajwa, akatajwa yule kijana ambaye ndani ya klasi he was considered as the class dummy. Akapata zawadi zile kwa shangwe kubwa sana. Mimi hamu yangu sasa nataka ile matayarisho ya pale yamalizike. Mimi nataka kumuona privately huyu mtu kijana. Ni mtoto ambaye alikuwa ni deskmate wangu. Watu wakatoka, nikapata faragha, nikamwita mimi, nikamwambia, wewe unanikumbuka mimi? Akaniambia, kwa nini sikumbuke? You are my deskmate. Kwa nini sikukumbuke? Nikamwambia, hebu please uniambie what's the secret behind wewe. Mimi nakujua ulikuwa ni mtu aina gani wewe. Ukiulizwa mbili na mbili wewe wajibu 100 wewe. Hebu niambie what is the secret? Leo naona waitwa umegeuza skuli nzima. What's the secret behind? Asema nilibahatika mimi baada ya mimi na wewe kuachana, nikapata mtu mimi akanipa direction, akanambia mambo matatu: what you think you become, what you feel you attract, what you imagine you create. Nataka turudie pamoja, mimi sote hapa pamoja. What you think You become. What you feel, what you imagine. Thank you very much. Jazakumullah khairi. Huyu kijana amegeuka. This is the message ambayo mimi nataka kuambia nyinyi. Nikimwacha yeye, kuna mtu ambaye hakuna dunia haikumjua mtu huyu. The most famous person in the world alikuwa Muhammad Ali. Jazakallah khair. Muhammad Ali wakati wake hakuna mtu ambaye hamjui Muhammad Ali. Aliulizwa, who was the toughest opponent wewe ulipigana naye? Akajibu, my toughest opponent, mimi ambaye nilipigana naye, it was my negative thinking. Huyu ndio adui ambaye opponent wangu mimi nilopigana naye ni opponent mgumu sana kupigana naye huyu. Akaeleza wakati alipokuwa apigana na George Foreman. George Foreman, he was twice his size. He did all he can katika mazoezi mpaka mausiku anajitayarisha, lakini asema zile thoughts ambazo zinakuja kwake, zile fikra ambayo zinamjia yeye, all the time they were negative. Akimtizama George Foreman, he was so huge, very massive. Na yule amejigamba asema huyu akichukua 2 rounds ana bahati sana huyu. Dunia nzima ilimpa 90% kwa yeye ndio atakayeshinda. Muhammad Ali asema kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa napigana naye huyu, it was my thinking. Huyu nitapigana naye vipi mimi huyu? Na kwa bahati alikuwa trained mpaka kuingia kwenye ring, mpaka kumfuata kocha wake. Ikifika raundi ya 4, through preparations alizofanya, kocha akamwambia start attacking sasa, shachoka huyu. He won that fight. George Foreman asema sijakuwa embarrassed katika maisha yangu kama that day kuja kupigwa na Muhammad Ali. All the preparation I did, mimi amekuja akanishinda tena technical knockout. Kwa hivyo, what is the message? Message ni kuwa your thoughts is what your life makes it. Vile utakavyokuwa wafikiria wewe, hili siliwezi, hili naliweza, hivyo ndivyo vitakavyokuwa. Change your thoughts and you change everything. Mimi nazungumza hivi, wazazi wenu wamefanya all they can, na wengi si matajiri. They sacrifice their lives kutaka kuwasomesha nyinyi, kuwaleta katika hii dunia being prominent people. Muna walimu hapa ambao pia wamesacrifice kutaka nyinyi kuwaweka katika hali where you can represent yourselves, ambapo mtu aonekana huyu ni kijana ambaye kweli alitimia.
Sasa kwa bahati mbaya, wengi katika sisi we don't take advantage kwa hii nafasi ambayo tuko sisi. Nafasi kubwa tumeingia katika ma internet. Internet vile itacommand ndio wewe binadamu, sisi wanafunzi tunafuata. Ikisema vaa bangili wewe mwanamume, tayari you obey. Internet ile inazungumza nini, wewe unafuata. Inafika hadi mtoto wa kiume mpaka kuvaa kipuli. Tumekuwa sisi kama kasuku. Kasuku ndio mnyama ambaye wewe utakalomwambia ye aripiti, azungumza vile vile. Lakini leo pia kasuku wamekuwa digital pia, humwambii kitu akafuata. Kuna sehemu moja kule Tanzania kuna uzwa kasuku. Kuna bwana mmoja alienda kule atafuta kasuku ambaye si wa kawaida, akazunguka mahali kwingi sana mpaka akenda akaland, akaambiwa huyo kasuku ambao wewe wataka ambaye si wa kawaida, you go to that stall utapata huyo kasuku. Kwa kuwa leo kasuku hawafuati vile usemavyo. Pia akaingia pale akamfahamisha yule mwenye duka, akamwambia mimi nataka kasuku ambaye si wa kawaida. Akamwambia ndoo. Akamwambia ona kasuku huyu ukimwambia enua mguu wa kulia azungumza Kiarabu huyu. Ukimwambia enua mguu wa kushoto azungumza Kizungu huyu. Sasa huyu atakayekununua kasuku akamuuliza, je, akienua miguu yote miwili? Basi hakumjibu yule mwenye duka, kasuku ndio alimjibu akamwambia, mpumbavu wewe, tanguka. Kwa hivyo hata kasuku pia hawafuati tena vile usemavyo, lakini sisi whatever the media zatuambia tufanye nini, wewe unkuwa wafuata. Kwa hivyo ugumu wowote ambao wewe utauface, it's just in your mind. You have to face challenges zozote ambazo uko nazo, wewe lazima uzikabili challenges zile. If your path demands you to walk through hell, walk as if you own the place. Ikifika wakati wewe pana mahali kuna sehemu ngumu sana, those challenges, walk head high, wewe kuzikabili challenges zile. The only place ambayo wewe utagrow is through challenges. Usikubali wewe kuishi katika comfort zone yako, wewe wazikimbia challenges. Kwa hivyo kitu chochote ambacho wewe waona ni gumu, face it. Face those challenges. Tafuta nani atakusaidia. Na kubwa ni rafiki. Utakuwa na rafiki aina gani? Rafiki aina gani wewe ndio wewe utakuwa naye? Ni rafiki ni yule wa kukuvunja moyo, au utakuwa na rafiki wa yule kukulekeza wewe mpaka maisha yako yakakaa sawa?
Kwa hivyo there are people who die at 20 and they are buried at 70 years. Ina maana gani hii? Leo ukipita mitaani utakuta mtoto miaka 20 ashakufa. Twangoja miaka 70 afike ndio tumzike sisi. There are so many, nyinyi mtaani nafikiri mwajua zaidi kuliko mimi. At 20 he ashafariki yeye kabisa, yuko ni kiumbe tu duniani, hakuna kitu yeye ambacho ataleta manufaa tena katika hii dunia. Na mimi nawaambia nyinyi vijana, usiwate maisha yako yakawa sampuli kama hayo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yeye aliamua kuyaruini maisha yake. Yeye aliamua kutaka kujifisidi yeye mwenyewe. Na hii ndio mitihani ambayo mko nayo vijana. You are all born geniuses. Hasemi urongo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hazungumzi maneno Mwenyezi Mungu ambayo hayana ukweli ndani. Asema Mwenyezi Mungu, nani atakuwa na maneno ya kweli kuliko mimi? Fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Mwenyezi Mungu asema we are all born geniuses. Kwa hivyo kabla sijaenda sehemu ya pili, nataka katika koti hino tuilete pamoja sisi. Yasema no matter how bad it is, no matter how bad it gets, insha Allah we are going to make it. Tusemeni pamoja, no matter how bad it is, no matter how bad it gets, insha Allah we are going to make it. Jazakumullah khairi, jazakumullah khairi. Sasa naingia sehemu ya pili ya maudhui yetu. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, Mwenyezi Mungu alotukuka katika kitabu chake kitukufu asema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana.